Ni mwendelezo wa yale ambayo yanaendelea hapa Tabora kwenye michezo ya UMISETA ambayo inafanyika kwa mara ya tatu mfululizo hapa katika mkoa wa Tabora. Tunakuletea mahojiano mbalimbali ili uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea. Tunakutana na wadau mbalimbali, wana michezo ambao wako hapa Tabora kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kile ambacho kinaendelea. Unapata pia uzoefu yale ambayo yamekuwa yakitokea katika miaka ya nyuma na kile ambacho kinaendelea katika kipindi hiki. Mambo mengi yameboreshwa katika michezo hii ya mwaka 2024. Na leo katika kipindi hiki niko na mgeni, mwalimu kiongozi ambaye ameambatana na timu ya mkoa wake. Atajitambulisha na baada ya hapo tutaenda moja kwa moja kwenye mazungumzo yetu.
Asante sana. Mimi jina langu ni Mwalimu Newaho Mkisi, ni afisa elimu wa mkoa wa Tanga. Pia ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa timu ya michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA kutoka mkoa wa Tanga.
Asante, karibu sana. Umefika hapa na umeona kile ambacho kinaendelea kwenye michezo, na bila shaka sio mara yako ya kwanza kufika hasa katika michezo hii ambayo inafanyikia hapa Tabora kwa mwaka wa tatu mfululizo. Kwa kuanzia, unaizungumziaje miundombinu ama maboresho makubwa ambayo yamefanyika katika kipindi hiki cha UMITASHUMTA na UMISETA ya mwaka 2024?
Asante kwa kweli, kama ulivyosema, sio mara yangu ya kwanza kuhudhuria katika mashindano ya UMISETA na UMITASHUMTA. Mara yangu ya kwanza ilikuwa mwaka 2019 ambao tulihudhuria kule Mtwara. Kumbuka Mtwara tulifanya miaka mitatu, 19 mpaka 21, na saizi miaka yote mitatu kuanzia mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu ambao tumefanyia hapa katika mkoa wa Tabora. Kwa kweli nasema maandalizi ni mazuri sana na viwanja vimeendelea kuboreshwa vizuri sana. Ninaishukuru sana na kuipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza zaidi katika elimu na zaidi katika michezo. Tumeona vitu vingi vimefanyika hapa Tabora. Tulivyoanza ule mwaka 2023, 2022 tulivyoanza Tabora hapa, kweli viwanja vingi havikuwepo sana. Tabora pana mambo mazuri ambayo anaweza kafanya michezo ikafanyika, kwa sababu kuna sehemu ya kulala wanafunzi Tabora Girls na Tabora Boys ambako zimekaribiana na viwanja vilikuwepo, lakini na sehemu za kuweza kujenga viwanja zilikuwepo. Kwa hiyo serikali imewekeza sana, imejenga viwanja vingi na kila mwaka tuko nakuja mambo yalikuwa yanazidi kuboreka, na mwaka huu wamejiandaa vizuri sana, wameweka viwanja vipo, viwanja vya michezo yote, football viwanja vya kutosha, viwanja vya netball, basket, volleyball, viwanja vipo kwa kweli vya kutosha, na serikali imejiandaa sana sana. Na michezo imefanyika vizuri kwa sababu hata jinsi ya kufunga tumeweza kufungia hapa hapa, na hata kufungua tumeweza kufungulia hapa hapa pia. Hiyo inaonyesha jinsi gani ambayo michezo imeandaliwa na maandalizi yamefanyika vizuri sana.
Asante. Na hapo hapo kwenye mabadiliko mwaka 2022, 2023 na 2024. Lakini kabla ya hapo umesema ulikuwepo kule Mtwara ambapo mwaka 2019 ilifanyika, 2020 haikufanyika kwa sababu ya COVID nafikiri, 2021 ikaendelea.
Mtwara.
Mwitikio wa mikoa katika kushiriki haya mashindano unaozungumziaje?
Kwa kweli mwitikio uko vizuri sana na kwa Mtwara mwitikio ulikuwa mzuri. Mtwara sema tu ni mbali kwa baadhi ya mikoa mingi sana zaidi ya huku inayotoka huku nyanda za juu. Ilikuwa ni mbali, lakini Mtwara pia kulikuwa na infrastructure nzuri, kulikuwa na miundombinu mizuri na sehemu ya kuweka watoto na viwanja, kwa sababu sehemu nyingi za serikali zilikuwepo pale, institutions za serikali nyingi zilikuwepo, taasisi. Tabora ni pazuri zaidi kwa sababu ni karibu, kama sikosei, ni katikati ya Tanzania. Maeneo mengi yanafikika, yani kote tunafika sawa. Kuna maeneo ambao wanatoka mbali sana lakini sio wengi sana kama ilivyokuwa Mtwara. Kwa hiyo Tabora kwa kweli ni center, ni pazuri na hali ya hewa pia ni nzuri na maandalizi yote kwa ujumla yaliokuwepo yalikuwepo vizuri sana. Kwa hiyo na watu kwa kweli mwitikio ni mkubwa sana, na watu wameleta watoto, timu zote, mikoa yote imeleta wanafunzi, wamefika Tanzania bara na visiwani, wameleta wanafunzi na wote wamefika.
Kwa uzoefu wako, idadi ya wanafunzi wanaoshiriki kwenye, kwa mfano kwenye mkoa wako,
Ngapi?
idadi ya wanafunzi ambao wamefika katika kipindi hiki ukilinganisha na ambao walikuwa wanafika kipindi cha nyuma, inapanda miaka inavyoenda au iko pale pale au inashuka?
Kwa mkoa wa Tanga tunakuwa tunaleta idadi sawa na wanavyotuambia. Of course idadi imekuwa ikiongezeka kwa mwaka kuanzia 2020, zamani ilikuwa wanafunzi 100, tulikuwa tunaambiwa walete 100 kwa sababu ya michezo iliyokuwepo. Lakini kuanzia mwaka 2022 michezo imeongezeka, kwa hiyo na wanafunzi wameongezeka. Kwa kila mkoa unatakiwa ulete wanafunzi 120.
Kwa hiyo na Tanga tumekuwa tukileta 120 kwa kweli, kwa sababu michezo imeongezeka na tumekidhi vile vigezo. Na kwa kweli na mikoa mingi sana wameleta hivyo pia. Mikoa ambayo unaweza kukuta haijaleta wanafunzi 120 mawili, aidha ni gharama pia, kwa sababu kuna gharama ya kuwanania watoto na pia gharama ya kuweza kugharamia hii michezo inapatikana kutoka kwenye elimu msingi bila malipo. Ina maana wanachanga kutoka kwenye kile kiwango. Kuna hela ambazo za michezo ambazo zinatoka shuleni zinakuja, kuna nyingine zabaki halmashauri shuleni, halmashauri, na nyingine zinakuja mkoani, na nyingine zinakuja huku taifa. Kwa hiyo sasa unakuta kuna sehemu ambayo kuna wanafunzi wachache, gharama inakuwa kubwa sana kwa sababu wote lazima wote 120. Kwa kuna maeneo mengine ambao kuna uwezekano wakawa hawaleti wanafunzi 120 kutokana na gharama. Lakini Tanga tumekuwa tukileta japo kwa shida sana, lakini tumekuwa tukileta wanafunzi wote 120 na tuna participate na tunafanya vizuri pia.
Asante. Na wakati mwingine wazazi wamekuwa wakipata ugumu wengine kuwaruhusu watoto kushiriki michezo. Nyie kama walimu na viongozi katika ngazi ya mkoa na ngazi zingine mbalimbali, mnaweza kuwaambiaje wazazi katika kuwatoa wasiwasi kwamba mashindano haya hasa yanatakiwa vijana wao washiriki?
Yeah. Ni kweli UMISETA na UMITASHUMTA yote tunasema ni michezo na taaluma. Na kwa kupitia michezo, kwanza wanafunzi wengi ambao wanafanya vizuri kwenye michezo pia ni wazuri kwenye taaluma. Na kuna wazazi wengi zaidi, wazazi wa shule za private, wengi hawapendi watoto wao, yaani wanakuwa wagumu, wanakuwa wanasita, wanaona kama sijui wanaona vipi, wanaona kama watu wanakuwa mbali, wanakuwaje. Lakini naomba nichukue nafasi hii kuwapa rai wazazi, kuambia kwamba huku kwenye michezo wanafunzi wanajifunza mambo mengi sana, wanapata exposure, wanapata kujifunza vitu vingi. Kwanza hata kusafiri, hata kama tusiposhinda, mimi huwa naambia wanafunzi wangu, hata tusipokuwa wa kwanza, lakini kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza, na tunakubali kwamba kwenye ushindani lazima kuna mshindi, asiyekubali kushindwa sio mshindani. Kwa hiyo tunawasisitiza watoto hilo. Hata wazazi nao pia naomba kuwaambia kwamba waone kwamba ni sehemu ya kujifunza watoto, kwa sababu wakija kuna vitu vingine wanavisoma kwenye wanasoma shuleni tu theoretical, lakini watasafiri kutoka Tanga kuja mpaka Tabora, wamepita mikoa mingi, wameweza kuona tofauti kwenye jiografia, vegetation cover ya maeneo mengi, wameweza culture, wameweza hata kuona hata tukiwa tunasoma jiografia kuna sehemu nyingine jua linachomoza saa 1, sehemu nyingine linachomoza saa 12. Yaani wanaona ile tofauti kweli. Kwa mfano sisi Tanga saa 12 tu jua limeshazama, lakini huku Tabora mpaka saa 1 jua ndio linazama. Kwa hiyo wanaona ile tofauti. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanajifunza, wanaona reality, lakini pia wanapata muda wa kuweza kutengeneza marafiki, kuweza kujifunza nidhamu. Maana wakiwa hapa tunawafundisha, maana mtu mwingine anaweza kukutana na watu wengi anaweza akaanza kumisbehave, lakini tunawafundisha kuwa na nidhamu, kuwa wasafi, wasafi wa mwili, wa kinywa, wa maneno. Hivyo wanajifunza kuwa na nidhamu. Lakini pia kama mtu ameweza kuja akaamka asubuhi saa 11 akafanya mazoezi, akafanya usafi, akafanya nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanaendelea kujifunza, ambavyo ndio maisha, ni wanasema stadi za maisha ambazo wanaweza kuendelea kuzipata. Kwenye michezo tunazipata sana. Kwa hiyo niwatake na niwaombe wazazi wenzangu, wadau wa michezo, wadau wa elimu, tuone kwamba ni jambo la kawaida mtoto tena umsupport mtoto akitaka kwenda kwenye michezo. Yeah.
Wakati waziri mkuu anafungua michezo ya mwaka huu, pamoja na mawaziri wengine waliokuwepo, wote walizungumzia juu ya kutumika kwa michezo hii kwa ajili ya kuandaa timu mbalimbali za taifa katika mashindano mbalimbali ambayo taifa linaweza kushiriki. Nyie kama mkoa wa Tanga, hususan wewe ambaye ni kiongozi wa juu kabisa kwa ngazi ya elimu katika mkoa wa Tanga, hili nyie kama Tanga mnalibebaje na mnaenda kulifanyeje huko mnakoelekea?
Ni kweli tumelipokea kama agizo, kama maelekezo ya serikali, lakini pia tumekuwa tukilifanyia kazi miaka yote, na mwisho wa mashindano haya ndio mwanzo wa maandalizi ya mashindano mengine ya mwakani. Kwa hiyo tunalichukua na kwenda kufanya maandalizi, lakini pamoja na hayo tunafahamu kuna watoto ambao wanapata hapo katika kucheza, wanachaguliwa. Huwa tunashiriki FEASA, tunashiriki mashindano ya hiyo ya East Africa kama nilivyosema, lakini na mashindano mengine ambayo yanakuwepo tunashiriki. Kwa maana hiyo pia tunaendelea kujiandaa na michezo hii kuanzia ngazi za shule. Tumejifunza mengi. Mimi binafsi nimejifunza pia, ili kuweza kushinda lazima kweli uwekeze. Na nimesema hata kuanzia sasa nitaenda kusisitiza kila halmashauri nitaipa kitalu.
Nimeendelea kulisema hivyo kuliweka, lakini unakuta saa nyingine inakuwa ngumu, lakini unasema tujitahidi at least kila halmashauri, kwa kuwa na halmashauri nyingi, nichukulie kama fursa kwamba at least kila halmashauri ikiwa na mchezo mmoja, watoto inakuwa rahisi kuwachukua na ukiwaleta wenyewe kama kitalu inakuwa rahisi kuweza kufanya vizuri zaidi na kuweza kutambua fursa zao zaidi kule. Hiyo inajidhihirisha kwenye UMITASHUMTA, huwaga hatufanyi vizuri sana kama kwenye UMISETA. Kwenye UMITASHUMTA kwa sababu tukimaliza tu ile tuna muda mfupi sana wa kukutana nao na kuweza kutengeneza ile chemistry ya pamoja na kuleta timu huku. Lakini UMISETA tukiondoka tu UMITASHUMTA, UMISETA wanaingia. Kwa hiyo wanakuwa na kama wiki mbili za kuwa pamoja, za kutengeneza timu kwa pamoja na kufanya mazoezi kwa pamoja ili kuweza kufahamiana na kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mara nyingi michezo ya UMISETA kwa mkoa wa Tanga huwa tunafanya vizuri sana. Kwenye UMISETA umitashumta tumeondoka na makombe mawili na medali za dhahabu za riadha kama tatu hivi nne na medali zingine za basket. Lakini kwenye UMISETA kwa mfano mwaka jana tuliondoka na makombe kama 6 hivi 7. Kwa hiyo naamini hata na mwaka huu inaweza kaa hivyo, ni kwa sababu ya mazoezi na maandalizi mazuri. Kwa hiyo tukitoka hapa saa hizi kwa kweli tunaenda kujiandaa ki physically, lakini pia hata financially tunaenda kuanza kujiandaa kuanzia sasa kwamba mwisho wa mazoezi haya, mwisho wa michezo hii ndio mwanzo wa maandalizi ya michezo ya mwakani.
Wakati tunaelekea mwishoni, Ofisi ya Rais TAMISEMI ndio ambao wanaratibu na kusimamia mashindano haya. Una lipi la kusema kwa hiki ambacho umekiona kilichoandaliwa kwao TAMISEMI?
Kwanza kwa kabisa ninawapongeza sana TAMISEMI, lakini pia na wizara nyingine zote zinazoshiriki katika kuandaa maandalizi haya. Kwa kweli maandalizi ni mazuri na wameandaa vizuri mashindano haya, na kwa kweli nikisema kuandaa ni kuanzia kwenye maandalizi ya viwanja, lakini maandalizi ya chakula, maji ya kunywa kwa wanafunzi na uratibu wote wa michezo kama ulivyo. Na sasa kwa sababu tunaenda mwakani, tunakwenda kuanza Iringa kama tulivyoambiwa na Waziri Mkuu, ninaamini pia wataenda kufanya maandalizi hayo hayo pia. Kwa hiyo na nikikumbuka siku ile Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye ufunguzi alielekeza na akasema kwamba tuangalie uwezekano wa kuongeza bajeti kwa wizara ya wanaohusika na mambo ya michezo. Tutafurahi zaidi kwamba wakiongeza bajeti kwa sababu hali inakuwa ngumu kila siku maisha yanavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo kama wakiweza kuongeza inaweza ikawa nzuri zaidi. Na kwa sababu pia hata walisema kuna michezo ambayo inaongezeka, basi tutafurahi kwamba hata nako gharama pia zikiongezeka na jinsi gani ya kuweza kuongeza bajeti ya kuweza kukava hii michezo. Lakini otherwise niwashukuru sana na niwapongeze sana kwa kazi kubwa walioifanya ya maandalizi, zaidi Wizara ya TAMISEMI, kwa sababu wao ndio wenye watoto, ndio wenye shule na wao ndio wanaoturatibu kila siku katika kazi zetu tunazozifanya. Lakini pia vile vile na Wizara ya Elimu ambao ndio wadhibiti ubora wetu ambao tunakuwa nao hapa tukiangalia, wakiendelea kudhibiti ubora wa michezo, kwa sababu michezo pia ni taaluma. Lakini pia Wizara ya Michezo na Utamaduni ambao ndio wamekuwepo hapa tukifanya nao bega kwa bega kuangalia, na wakiweza kuangalia na kuchagua hata wale watoto ambao wenye vipaji ili waweze kuwaendeleza vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa kweli pamoja na hayo niwapongeze sana na niwashukuru sana kwa kazi kubwa wanayoifanya. Asante sana.
Asante, mimi nikushukuru sana, na kwa sababu bado tupo tukikuhitaji tena, karibu tubadilishane mawazo kidogo.
Asante sana, nawashukuru sana, mbarikiwe.
Mtazamaji, tulikuwa na mwalimu kutoka Tanga, afisa elimu kutoka mkoa wa Tanga. Umemsikia kile ambacho amekizungumza tangu kuanza kwa mashindano haya mpaka sasa hapa tulipo, na ni matumaini kwamba tutaendelea kuwa na wadau wengine na viongozi wengine wa elimu katika ngazi mbalimbali wakiweza kuelezea juu ya michezo hii mikubwa kabisa ambayo inafanyika kwa ngazi ya shule za msingi na shule za sekondari. UMITASHUMTA imetimiza miaka 50 mwaka huu, lakini UMISETA inatimiza miaka 53. Utaona ni vipi ambavyo ni michezo mikongwe kweli kweli, na mkoa wa Tabora unaandaa mashindano haya kwa mara ya tatu mfululizo. Mwaka 2025 mambo yakienda kama ilivyopangwa itakuwa ni kule mkoani Iringa. Endelea kutufuatilia katika vipindi mbalimbali ambavyo tunakuletea kupitia hapa katika mashindano haya ya UMITASHUMTA na UMISETA ambayo yanaendelea hapa mkoani Tabora.